Kwa Mtanzania, amani iwe kwako mtazamaji wa Shujaa Media. Basi kama sisi ilivyo kawaida yetu kuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na ni kama mara ya kwanza, basi mimi niendelee kukumbusha tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa, kwa sababu na taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na za kiburudani zitakuja hivi punde. Bana, hapo mwanzoni kabla ya kiungo Yusuf Kagoma kusajiliwa pamoja na klabu ya Simba, aliweza kuhusishwa zaidi pamoja na klabu ya Jangwani, huku macho ya watu wengi sana walizania kiungo huyo Yusuf Kagoma ataweza kusajiliwa katika kikosi cha Jangwani, lakini mambo yalivyofika kati yakawa ndivyo sivyo. Kiungo huyo aliweza kusajili katika upande wa Simba Sports Club. Sasa leo kiungo Yusuf Kagoma ameweza kupiga story na moja kati ya media hapa nchini Tanzania, ameweza kufunguka ni sababu ipi ambayo ilimfanya aweze kusaini katika kikosi cha Simba na kuweza kutokusaini katika kikosi cha Jangwani, licha kuwa na Jangwani ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuweka oda ya kiungo huyo Yusuf Kagoma. Sasa leo aliweza kuzungumza na kusema kuwa nilipata ofa nyingi, lakini nikachagua Simba. Yanga nilikuwa nimesha saini nao mkataba wa awali, ila kuna kitu hawakuvitimiza, ndiyo maana nikasaini Simba. Sasa hiyo ndio sababu ambayo ya maswali ya watu wengi ambao waweza kujiuliza kuwa kwa nini Yusuf Kagoma alianza mazungumzo pamoja na klabu ya Yanga awali kabisa na akakosa kusaini katika kikosi hicho cha Jangwani. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyokuwepo, ya kuwa klabu ya Yanga walikuwa walishaanza kusaini mkataba wa awali, lakini kuna mambo hakuweza kuyatimiza, ndivyo ambavyo ikampelekea kiungo huyo Yusuf Kagoma kuweza kujiunga pamoja na klabu ya Simba. Sasa hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwepo kuhusu kiungo Yusuf Kagoma kuto kusaini katika klabu ya Yanga na kumpelekea yeye kuweza kusaini katika klabu ya Simba. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi kama kutakuwa na taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, basi mimi naendelea kukumbusha tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media, kwa sababu kuna taarifa nyingine.